Na tuko na Dr. David kutoka pale Community Wazazi Dispensary, ambapo leo ametuambia wacha niwaambie kuhusiana na dalili za magonjwa ya akili.
Ya akili, afya ya akili.
Dr. David, au nimekosea?
Yes, ni hivyo.
Kwa leo tunakwenda kujua dalili za magonjwa ya akili.
Mtajijua humu ndani.
Tutajijua, tutakataana hapa.
Mi siwezi kukosa hizo dalili.
Ah, ah.
Ninazo kabisa, naelewa.
Kabisa.
Kwa mambo ambayo kwa maisha ninayoishi sasa hivi.
Na mambo ambayo unayafanya.
Ehe.
Dalili za magonjwa ya akili siwezi kukosa. Dr. David, karibu sana.
Yep. Asante sana.
Naam, kwa faida ya mtu ambaye anakusikiliza sasa unaweza kujitambulisha pia.
Yes, naitwa Dr. Devi, napatikana Kahama Community Wazazi Dispensary. Kabla kabisa na stand ya CDT, fika pale utapata matibabu yote vizuri, utashauriwa.
Safi. Okay.
Mhm.
Yes.
Na sisi ambao tuna matatizo ya dalili za magonjwa ya akili tunaweza kuja pale.
Tujijue kwanza leo tuone.
Sema sijathibitishiwa.
Kwanza tujijue.
Sawa, sawa.
Ehe.
Ehe.
Yep.
Moja kwa moja labda tuanze kujua ukisema dalili za magonjwa ya akili, nini ambacho unakuwa unamaanisha?
Yep. Kwanza tuone tu akili ni nini.
Mhm.
Sawa.
Moja ya kiungo cha kwanza mimba inapotungwa huwa ni ubongo.
Sawa.
Hapo kama ulikuwa hujui. Kwa mimba ikitungwa, kitu cha kwanza kuanza kutengenezwa ni ubongo.
Sawa.
Na ubongo unakuwa mpaka miaka 5 mwisho.
Mm.
Hauongezeki tena. Kwa mtoto wa miaka 5 na mimi hapa na wewe tuko sawa tu ubongo wetu. Na una uzito wa kilo 1 mpaka kilo 1.4 kwa mtu akisha kuwa mtu mzima.
Ah.
Kilo 1 ni sasa kwa mtoto mdogo.
Yaani kwa wote ni 1 mpaka
Hata wewe.
Okay, okay, sawa, sawa.
1.4. Sawa.
Mhm.
Yes, sasa ubongo unapofanya kazi una vitu vingi ili ufanye kazi. Unahitaji vitamin, unahitaji vitu vingi, madini, unahitaji homoni. Sawa.
Mm.
Sasa magonjwa ya akili manake yanaathiri process nzima ya ufanyaji kazi wa ubongo. Kumbuka ubongo ndo mashine inayoweza kusema moyo upige hivi, damu tembea hivi, pale kuna maumivu, huyu safirisha taarifa jisikie maumivu. Kwa kila kitu kinafanyika kwenye ubongo.
Mm.
Au saizi nifikirie hiki, niende nikamwambie fulani hiki, au saizi nisifanye hiki. Hapa haitakiwi kusimama, haitakiwi kufanya jambo fulani. Kwa hiyo lazima usikie na ukubali ile taarifa na urespondi. Hiyo ni kazi yote ya ubongo.
Ndio.
Sasa tunaposema magonjwa ya akili yanaathiri maeneo gani? Sawa?
Mhm.
Yes, ili tuseme huyu ana magonjwa ya akili, kwanza magonjwa ya akili yanaathiri maeneo matatu ya uwezo wa kufikiri wa binadamu.
Maeneo matatu.
Maeneo matatu.
Ambayo ni yapi?
Cha kwanza, ugonjwa wa akili unaathiri content, yani ile ujazo wa mawazo.
Sawa.
Sawa, unaweza kuwa na mawazo mengi lakini moja likadisturb lingine likaingilia lingine.
Lingine.
Yani hiyo ni uwezo wa kutunza, tunaita content.
Mama.
Lakini eneo lingine linaloathirika ni muendelezo. Yaani umepata wazo, sasa unaendelea nalo vipi? Sawa.
Sawa.
Hiyo nalo linaathirika. Utakuta mtu labda mnaanzisha mada, mnaongelea labda mshukulie mpira,
Ehe.
Ndio.
lakini ameskip, ameanza kuongelea kilimo.
Ah, ah.
Kwa hana uwezo wa kuendeleza.
Nyie nyie.
Kumbe hizi ni changamoto hizi. Ehe.
Umemuuliza kitu kingine lakini amejibu kingine, amekuhamisha mada.
Anajibu kingine.
Kwa maanake mwendelezo wake huyu mtu una tatizo.
Okay.
Lakini pia magonjwa ya akili yanaathiri sehemu ya umiliki,
Kwa maana gani?
kumiliki wazo.
Kumiliki wazo.
Yani namna ya kumiliki wazo au dhana au mtazamo. Sawa, kwa mfano kuna mtu anaweza kawa na wazo au mtazamo akasema hakuna mtu mimi wa kunibadilisha, hata aje na yani na
Mm.
Mimi ndo niko hivyo.
umeelewa? Sasa hilo ni tatizo la kiakili.
Oho, mapema.
Kwa kuna muda unaweza kukosa kushauriwa kwa sababu wewe tu unalimiliki hilo, hutaki kubadilika.
Mm.
Ni tatizo la kiakili.
Kwamba ukishaamua umeamua.
Ehe.
Taki ushauri.
Sasa katika uwezo wa kutunza kuna vitu kwenye kutunza pale wazo, hii ni ujazo wa mawazo. Kwa mfano kuna mtu anaamini tu mazingira fulani hayawezi kubadilishwa hata kwa sababu yoyote, nimesema.
Mm.
Lakini pia kuna mtu anaweza kawa na dhana ya wazo, anaamini mti, anaamini kwa mfano zamani walikuwa wanaamini imani za mababu, mpaka leo watu wanaamini labda nikienda kwenye pango fulani napata, nikiomba napata hivi, nikiomba mvua sehemu napata hivi.
Inanyesha.
Umeelewa? Kwa kuna watu pia wana hayo madhara ya kuamini kitu kimoja hawataki kubadilika.
Mm.
Nao ni tatizo pia. Sasa mara nyingi sana hayo maeneo Yanaweza kasababisha namna ya uendelezo wa mawazo ya huyu mtu inakuwa inabadilika. Kwa hiyo mtu anakuwa anabadilisha mada, tunaita kushift idea. Ushawahi kuongea na mtu akahama idea nyingine.
Ni wengi sana. Ndio baada ya hapa nataka niwajue wenye matatizo haya.
Tuchukulie watu wanaopenda kutoa hotuba labda makanisani au misikitini.
Mm. Mm.
Labda ametaja mada, nataka leo nizungumzie, nihubiri labda upendo au nihubiri maadili, lakini mwishoni anakuja kumalizia labda na wizi. Simeelewa, yani ameskip tulichoanza nacho sio tulichomaliza nacho. Hiyo ni tatizo, ni tatizo la kiakili pia. Ni muhimu tuone flow yako, unachokisema tumalize na hicho hicho.
Yaani sio tena ubadilishe badilishe baadaye.
Hiyo nayo ni moja ya dalili. Lakini pia mwingine ana uwezo taratibu kufikiri, hiyo nayo ni tatizo.
Ndio.
Na kuna watu wako wanafikiri kwa spidi sana,
Ni
Ni chap.
na kuna watu wanaongea sana.
tatizo pia.
Mm.
Yani ushaona kuna baadhi ya watu ambao tunawajua wenye magonjwa ya akili mtaani, wengine huwa wanaongea sana, lakini kuna wengine wa kimya tu, haongei chochote, yupo tu.
Mm.
Mm, mm.
Na kwenye hali ya kawaida pia wapo watu wa kimya, yupo tu, hata chuoni nafikiri au mtaani mnaonaga hawaongei kwenye kikao, wametulia tu
Ah, wako kimya.
Mm.
Mm, mm, mm.
hivyo hivyo. Yani yeye ni kunyosha ni kubali hivyo hivyo. Wale nao ni tatizo, manake mudi yao iko chini sana.
Kwa hiyo ambaye anaongea sana ana tatizo, ambaye haongei ana
Ni
Sana
tatizo. Kwa
tatizo.
tatizo.
hiyo natakiwa katikati.
Itakuwa wewe na normal mood,
Mm.
Sawa sawa.
yani ushift kulingana na mazingira, kwamba kuna muda unaongea, kuna muda unanyamaza.
Ah.
Ah.
Lakini pia kuna watu wanakuwa na dalili ya kuzunguka. Yaani wazo moja mmelianzisha, mmeanzisha, mnakuwa mnaongea kitu fulani kimoja, lakini akahama akaenda kingine. Labda tuchukulie mnaongelea ndoa, mmetoka kwenye ndoa ameongelea biashara, ameanza kuuza biashara, mara ameongelea kilimo, baadaye tena anakuja kurudi kwenye ndoa mwishoni.
Huyo huyo.
Hawa tunaitaga wanazunguka, ni matatizo ya kiakili pia.
Mm.
Yep, sasa kuna
Watu hawako salama.
namna mtu anavyomiliki wazo
Mm.
Mhm.
huwa likimshinda, kuna namna ya kukopi ili aweze kujihisi vizuri. Kwa mfano mtu umempelekea taarifa fulani, bwana alikuwa anakusema, si umeelewa?
Mm.
Mm.
Obvious atareact, atamiliki lile wazo. Sasa anavyoliendea, kuna moja anaweza akajitoa kwenye hilo wazo, akajifanya kama hajasikia, lakini pia mwingine anaweza akaingiza wazo lingine. Yaani in spite nimepata taarifa hii, lakini mimi naingiza kitu kingine ili nijisikie tu vizuri.
Mm.
Na kuna watu pia huwa ili watokane na hilo tatizo, kama alikuwa amefanya jambo baya, watu wamejua anachokifanya, anawatangaza wengine ili ajisikie amani. Kubroadcast, yani kubroadcast, kumtangaza mtu.
Eh.
Kumtangaza mtu ni njia ya matatizo ya akili ya kutokana na ile tatizo, kujihamisha kama wewe uhusiki.
Mm.
Mm.
Unajitoa
Ah.
Unajitoa, kwa hiyo unaamua kumtangaza mwingine kujisikia vizuri.
Kujisafisha wewe.
kwamba lazima huyu mtu anayemtangaza mwingine awe ana tabia ile, ama kile anachokizungumza kinamhusu yeye. Yaani sijaelewa hapo.
Kuna muda anaweza kaa akamtangaza, lakini pia ulikuwa uongo. Lengo tu ni kutoa ile wazo, tuseme
Mm.
Mm.
yani anajitoa aje ajisikie vizuri,
Ili ajisikie vizuri. Mm.
Okay.
kwa sababu kumiliki yeye hawezi. Kuna watu wana roho ndogo ya kumiliki.
Yaani kuna watu hawana vifua.
Tunasema friji hazigandishi.
Aha.
Ya, kwa hiyo hiyo inaenda hivyo.
Okay.
Lakini kuna watu wanaitwa wanafanya kureflect. Kureflect maana yake hii, yani ushakuwa mnaongea na watu mko kwenye kikundi,
Mm.
Mhm.
kila mkiongea mada nakwambia hata mjomba wangu bwana hawezi kufanya hivi.
Wapo wengi sana.
Kila ukiongea mada hii, kuna ndugu yangu iko hivi.
Ah.
Yani kila kitu ana mifano.
Yeah, anajua kila kitu anakitolea. Mm, mm.
Yani sasa hii ni tabia ya kureflect. Yani kila kitu wewe unajaribu kuchukua, unayo mifano. Ni matatizo ya kiakili pia.
Ah. Hey.
Mm.
Watu wako salama. Nitakuwa naambia una tatizo la kiakili wewe. Wewe una tatizo la kiakili.
Na tutakoma.
Ukibadilisha tu mada una tatizo la kiakili wewe.
Ehe.
Yes, lakini kuna watu wana shida kwenye kuzungumza.
Okay? Kwa maana gani?
Tunaita speech disorder. Yani hawa watu kwa mfano tunawaita wa incoherent. Incoherent ni mtu ambaye anaongea kitu hakina mpangilio.
Hey.
Mm.
Sawa?
Mm.
DJ Eli amepona kweli hapa?
Au hakihusiani na idea ambayo iko mezani.
Ah, Eli Mopao.
Mpo kwenye kikao mnaongelea mada hii, lakini anachokiongea hakihusiani na ile eneo.
Mpaka unajiuliza huyu kwani yeye yuko wapi?
Hakielezeki.
Yani hivi tuko pamoja na huyu kweli?
Ni shida pia ya uwezo wa kuzungumza na kufikiri.
Mhm.
Lakini kuna watu kwenye hivyo hivyo wanaitwa mutism. Mutism wenyewe hawaongei, wana mute tu. Ushasikia kumute?
Mm.
Yaani hajulikani amekubali, amekataa, amesapoti, yani hana tatizo.
Yani ni mutism. Yes. Kwa hao ni mutism tunaita, wenyewe huwa wako kimya.
Chochote ni yes.
Mm.
Lakini kuna watu pia wanaitwa echolalia. Echolalia ni mtu ambaye anarudia maneno ya wengine.
Kama alivyosema Safina.
Yaani yeye hana la kwake.
Wanaitwa nani? Wanaitwa Echolalia.
Echolalia.
Watanitambua jamani. Kwenye hivi vikao wewe ni Echolalia.
Mimi siko mbali sana na Safina.
Yaani anarudia kile kile ambacho umekisema.
Eh.
Au anaweza kanyosha baada ya kusema na support Safina na anaanza kuongea kile kama
Eh. Kile kile.
Ambacho
ulivyoongea.
Aisee, hatari.
Echolalia mnasikiliza, lakini nyie ma echolalia. Manake hawa huwa wanarudia sana.
Mama, tutakoma.
Mtakuwa mna kazi kwenye vikao. Wewe ni echolalia.
Ah.
Lakini unaweza kukuta pia hotuba ya mtu mwingine mwanzo mwisho ni kukopi tu viongozi wengine. Mwanzo tu amesema hata ashai kusema mtu fulani, ashai kusema mwanafalsafa fulani, mwisho mwanzo wa speech hadi mwisho ni kukoti watu wengine tu,
Mm.
Hana cha kwake.
hana cha kwake. Ni tatizo.
Kwa hiyo hawa watu ambao umetuambia ndo wale ambao wanaonyesha wazi dalili za magonjwa ya akili.
Yes, hapa tunajaribu kuona magonjwa ya akili yanatofautiana.
Mm.
Okay.
Anaweza kawa na hiyo echolalia lakini akawa normal, akawa anaelewa maisha, akawa anapanga, akawa anajua ni na nyumba na mke, natunza watoto, na, yani anajijua.
Mm.
Lakini kuna hayo sasa, tukiwa na haya mengi yanaweza kapelekea kutokuelewana. Lakini lazima ujue namna ya kuwakabili unapoishi.
Yaani kwa namna ambavyo Dr. David amezungumza hapa,
Yeah.
Mm.
anapata mashaka sana na afya yangu ya akili. Dr. David, umezungumza dalili za mtu ambaye ana magonjwa ya akili.
Yeah.
Tumesikiliza hapa na mpaka tunashangaa, tunasema hivi kumbe hivi inaweza kuwa hivi, kumbe wengi tutakuwa hatujapona katika haya mambo.
Mm.
Yeah.
Nini ambacho mtu anapaswa kufanya sasa kama atagundua mimi ni echolalia?
Yeah, labda kuna magonjwa mengine pia ya ndugu zake echolalia mawili niyazungumze
Ehe.
Tuambie.
kidogo haraka.
Tuambie.
Tunaita hallucination. Hallucination ni kile mtu tu anakaa anasema nasikia unaniita, anakuuliza.
Mm.
Au mtu umekaa simu iko sebleni lakini unahisi unapigiwa, unaenda kumbe iko hivi vile vile.
Unapigiwa.
Mm.
Ile ni hallucination.
Hallucination.
Sasa hao magonjwa huwa yanaweza kawa na hallucination kwa maana ya kusikia au kuona.
Mhm.
Ushai kuona mtu anaona tu labda ni waya lakini anauona kama nyoka mpaka anaruka. Umeelewa? Wakati ni waya tu nafu kauweka yeye.
Ehe. Ehe.
Umeelewa? Hiyo ni shida. Kwa hiyo
Unaona umeanza kujicheka.
lakini pia kuna watu ambao sasa hivi vitu level za utambuzi wa ufahamu wa ubongo ziko kama tano.
Mm.
Kuna normal ambayo ni ya kawaida, lakini pia kuna ikiwa imepungua kidogo anakuwa na dalili fulani pia ambazo tumezisema.
Sawa.
Mhm.
Lakini kuna mwingine akienda hali mbaya sana anakuwa very confused. Huyu kidogo anaanza kufanya mambo tofauti na binadamu wa kawaida.
Mm.
Lakini kuna wale stupor ambao kabisa wenyewe stupor tunaita tayari ni impaired, wenyewe wanaweza kuokota makopo lakini wakajua wakakumbuka kula, akakumbuka kula, akakumbuka na nyumbani au kidogo.
Akakumbuka nyumbani.
Lakini kuna mtu ambaye ni koma, yeye ni totally hawezi kukumbuka
Yaani haelewi.
Hawezi kuelewa chochote.
nyumbani. Sasa hizo ni magonjwa ya akili namna yalivyogawanyika. Lakini kuna namna pia ya namna ya ubongo unavyoweza kufanya kazi, kupokea taarifa, inaitwa motor activity, zinatofautiana. Kuna watu tunaita negativism, wenyewe kila kitu ni negative tu, yani huwa wanapinga kila kitu. Hao ni matatizo ya akili ambayo wanaitwa negativism.
Mm.
Wanaitwa negativism.
Hmm. Na kuona mopao hapo.
Na kuna wale ambao ni wabishi tu.
Anaamua tu kukataa kitu.
Hao ni sensitivity.
Hata kama anaelewa, anajua kwamba kiko sawa.
Yeah, kwa hiyo ni moja ya shida ya akili, kwa sababu IQ ya binadamu haitaki kupungua chini ya 70.
IQ
Intelligent quotient yes, normal.
ya mtu yoyote.
Ikipungua tunaanza kuwa labda mtu anakuwa na mood kidogo.
Mm.
Ukiwa na mood itakuwa iwe normal.
Mm.
Ikiwa chini unakuwa depressive.
Mm.
Ikiwa juu unakuwa hyper mood, unakuwa mania, ni ugonjwa.
Yaani kila muda mtu ana mudi ya kuongea, anaongea sana yeye.
Unakuwa umezidi yani wewe.
Mkikaa wanne yeye ndo anaongoza kikao, kila kitu, mudi haikati.
Safina.
Une ni mgonjwa.
Ni ugonjwa unaitwa mania.
Abe.
Nimekuita tu ndugu yangu.
Au ndo hapo nimekuwa mgonjwa. Sawa.
Nimekuita tu.
Kwa hiyo sasa ukiwa na hivyo vitu ufanyeje?
Sawa.
Ehe.
Kwenye level za mood, kuna normal mood, elevated mood, mood iko juu, au wengine ni mood very elevated, yani iko juu sana, na kuna mwingine
Mhm.
Haijawahi kushuka hiyo.
iko chini, wale ambao ni depression au msongo wa mawazo.
Okay.
Ushakuta mtu ana tatizo, kila kitu mood yake inakuwa mbaya.
Mm. Mm.
Sasa watu
Ndio maana hawa wana kama ni ofisini mnakorofishana mapema, ndio hao wanaojinyonga.
yes, sawa. Sasa ile level hii utakuta mtu yuko mkimya, kumbe anawaza vitu vyake. Anaweza kawaza kujinyonga, akawaza kuchoma mtu hata kisu, umeelewa?
Ndio. Mm. Mm.
Hawa ambao mood yao haielezeki,
Lakini tayari anakuwa na tatizo ambalo linamfanya okay.
na tatizo ni ngumu kumuelewa. Kwa hiyo unafanyaje sasa kama una hizo dalili? Ni muhimu ukafika kwa wataalamu wa afya. Na magonjwa ambayo yanahitaji wataalamu wa afya ya akili wapo kila hospitali. Na pia kuna mengine ambayo utatakiwa umuone daktari, sawa. Na kuna mengine pia utakuwa uone viongozi wa masuala ya kiroho, kwa maana masters pamoja na wachungaji. Yes.
Kuna yes. Kwa hiyo na kama mtu ana dalili hizo anatakiwa kwenda kuwaona
Yes, kuna level za kuona watu na matatizo. Kuna mengine tunaona daktari, kuna mengine akizidi unaona wataalamu wa magonjwa ya akili tu.
husika.
Yes, lakini pia kuna mengine unaona watu wa kiroho.
Sawa, uko sawa. Uko sawa.
Mtu aende msikitini akapata ushauri kwa ustaz.
Maana kuna wakati mtu anakuwa na hasira sana mpaka tunasema au akaombee dua
Yeah,
Mm. Alafu kuna ile mtu,
au aende akafanyie maombi.
manja wafanye
kuna ile dokta mtu unakuta asubuhi anaamka, yani yeye hana mudi ya kuongea na mtu. Yaani inamtokea kuna siku yuko ana mudi ya kuongea na mtu, kuna siku nyingine hana mudi kabisa yani.
Hizo tunaita mood shift. Mood shift, asubuhi mtu akiamka huwa watu wengi asubuhi tukiamka huwa tuna mood.
Mm.
Normal kabisa asubuhi ndakuwa amke na mood, kwa sababu kuna hormone inaitwa dopamine huwa iko juu sana. Ushawahi kusoma na watu bwenini mkiamka asubuhi ni makelele makelele makelele.
Mm.
Kadri muda unavyoenda saa 4 saa 5 saa 4 mood inakata.
Mambo yanabadilika.
Mchana watu hawaongei kabisa.
Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo mood zinategemeana.
Mm.
Tuna mood ikiwa low, lakini kuna mood inaweza kawa juu zaidi.
Peter Kimishi ameuliza hapa, kuna wale ambao yeye muda wote unaweza ukasema da kichwa kinaniuma akacheka.
Yeah.
Sema da isei ajali imetokea hapa, watu wameumia.
Okay.
Yeye akacheka tena anacheka kweli kweli. Unaona
Ha?
Okay.
kama huyo binti hapa. Simesikia hapa hakuna kilichomchekesha.
Mimi najua lengo lako lilikuwa ni mimi.
Hakuna kilichomchekesha. Si umeona daktari anatoa mfano lakini
Nakujua.
Yeah.
tayari ameshacheka. Hebu tusaidie, huyu anakuwa na tatizo la aina gani?
Mimi tena.
Huyu mwenye haya ambayo nimeyazungumza.
Sio okay. Sawa.
Sio yeye mdogo wangu, uko salama.
Kuna kitu kinaitwa udhaifu wa kutambua.
Okay.
Udhaifu wa kutambua.
Mm.
Disorder of cognitive. Yani natakiwa ujue kilichoongelewa kina maana gani.
Mm.
Ndo
Unakacheka wale wale. Yaani humu ni mataila tumekaa.
ni sawa na mtu tuko msibani, mtu anahubiri afu ucheke.
Eh.
Kidogo lazima tukushangae.
Yani hata kama shehe au anatoa mawaidha kwenye msiba au mchungaji anahubiri kwenye msiba,
Mm.
Na kinachozungumzwa ni msiba.
hata kama yeah, obvious hakuna anayecheka.
Ni mambo ya msiba yanasikitisha, wewe unacheka. Eh.
Hata kama achekeshe, lakini hakunaga anayecheka.
Mm.
Ukicheka manake tunakuwa unanega, yani wewe unaenda kinyume na mazingira, ni tatizo pia.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo anahitaji huyu mtu wa hivi?
hao ambao wana mood shift,
Wana mood shift.
mood shift ni mani yao.
Unacheka pasipochekesha.
Mania.
Of course kuna makabila ambao ni mania, sipende kuyataja, wenyewe wana tiache tu.
Yaache. Tutawakuta hapo nje ya geti wanatusubiri tuwaambie vizuri. Asante sana Dr. David. Kwenye kona ya afya leo tumezungumza dalili za magonjwa ya
Asante sana.
Afya ya akili.
akili, afya ya akili kwa sisi binadamu. Tumeona ni mambo mengi sana
Yeah.
Mm.
na tukajigundua pia baadhi yetu pengine tutakuwa tuna hizo dalili za magonjwa ya akili. Kitu kimoja cha msingi ni kwamba tumeambiwa kila hospitali ina wataalamu wa magonjwa ya akili.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni kwamba kama hautaweza kwenda kwa wataalamu wa afya ya akili, basi unaweza ukapata msaada pia wa kiroho
Mm.
Yeah.
kwa ajili ya kukusaidia zaidi. Kwa hivyo sisi tumemaliza kwenye kona ya afya chini ya udhamini mnono kabisa wa Community Wazazi Dispensary ambao wanapatikana hapa Kahama.
Dispensary. Mm.